Bana, raundi ya 4 ya klabu bingwa barani Afrika inaendelea kwa mnyama Simba kuweza kumkaribisha El Malekh kutoka nchini Sudan, mchezo wa marudiano hatua ya makundi. Unafahamu kwamba mnyama Simba aliweza kudondoka pale nchini Sudan na kuweza kuvaana na Al Malekh, lakini goma liliweza kumalizika kwa bao kwa 0-0 na mnyama Simba kuweza kugawana pointi kwa mara yake ya kwanza na El Malekh mchezo huo. Sasa mchezo unaofuata sasa hivi utapigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba atamkaribisha El Malekh. Itakuwa pale majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, ambao ni siku hii hapa ya leo. Sasa unafahamu kwamba mnyama Simba kile kilichomkuta hapa, nazungumzia pigo baada ya kuweza kuzuiliwa na chama cha shirikisho la mpira barani Afrika, hapa nazungumzia CAF, kuweza kumpiga nyundo kutokuingiza mashabiki, na hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa mnyama Simba ama kwa nchi yetu ya Tanzania kucheza pasipo mashabiki katika mechi hizi kubwa, kwa sababu tumezoea mashabiki wakiweza kutokea kwenye mechi hizi, lakini kubwa zaidi ni kuweza kupata matokeo, kwa sababu ndio lengo kubwa ambalo tunahitaji sisi wa Tanzania na wapenzi wa klabu ya Simba pia wao wanahitaji kama matokeo kuweza kujiimarisha vyema kabisa ndani ya kundi lao, kwa sababu sasa hivi wao wameweza kukumbwa kama na figisu mbalimbali ndani ya timu yao kutokana na kile kinachoonekana kwamba ni mti wenye matunda unapigwa mawe siku zote, kwa sababu Simba sasa hivi iko moto na inafanya vizuri. Bana, mimi hapa nimekusogeza kikosi cha Simba ambacho kitaenda leo kuvaana dhidi ya Al Malekh pale baadaye majira ya saa 10. Kwa kuanza kabisa golini yupo Ea Manula. Hapa nazungumzia Aishi Manula, uwezo wake clean sheet ambazo anakuwa anafanya ndani ya kikosi cha Simba kutokana na klabu bingwa sasa hivi ni moja kati ya magolikipa ambao wanafanya saves nyingi na muhimu katika timu yao. Kwa hiyo ni moja kati ya magolikipa ambao unaweza kuwaona baadaye wakitokea katika kikosi bora cha mashindano haya, kwa sababu anaonekana kabisa kufanya mazuri sana ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo uwezo wake haupingiki. Namba 1 golini anasimama Aishi Manula. Namba 2 yupo Kapombe. Kapombe unafahamu uwezo wake ni mkubwa sana katika kuweza kuzuia na kupanda mipira ama kupandisha mashambulizi. Muda mwingi umeweza kuona akifanya hilo jambo. Kwa hiyo Kapombe uwezo wake hauna shaka kabisa, na mwalimu Didier Gomes Da Rosa ameamua leo kuweza kumwanzisha kuweza kupambana na wa Sudan. Namba 3 yupo Zimbwe Junior. Hapa nazungumzia Shabalala, akiwa anaweza kutokea upande huo wa kushoto akiwa na goli lake safi kabisa la kushoto. Unafahamu kwamba ni moja kati ya wachezaji wenye spidi na wenye kasi na wenye kuweza kuleta mashambulizi kama Kapombe vile uwezo wake. Kwa hiyo bila shaka kabisa hapa leo shughuli itakuwa ni pevu kabisa kwa Shabalala mwalimu. Hata sisi watazamaji hatuoni kama kuna la kuongezea. Namba 4 yuko Joash Onyango Babu, lakini uwezo wake leo utaenda kumenyeka pale, utaona kabisa shughuli yake itakapokuwa pevu ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu ni moja kati ya mabeki ambao wanashughulika ndani ya uwanja, kwa sababu ni moja kati ya mabeki ambao wanaokoa mipira mingi sana ya vichwa. Kwa hii mechi ya leo na kasi walionayo El Malekh, ipo tahadhari kubwa sana kwenye mipira ya vichwa, kwa sababu Joash Onyango ndio pekee ambaye anaonekana ana uwezo wa kuweza kupiga mipira hii. Namba 5 leo kasimama Erasto Nyoni kutokana na yale mabadiliko ambayo yametokea ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu kuna wachezaji ambao hawataweza kutokea kwenye mechi hii kutokana na sababu mbalimbali, lakini leo Erasto Nyoni ataweza kucheza kama beki namba 5 akiweza kuwatuliza kabisa hawa jamaa, nazungumzia El Malekh. Namba 6 kasimama Nungunungu, kapata nafasi leo klabu bingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Jonas Mkude ndani ya kikosi cha Simba, pia leo yupo. Huku namba 7 Clatous Chama Triple C mwamba wa Lusaka pia leo ndani yumo, uwezo wake kabisa mnafahamu shughuli yake si ya kitoto. Huku namba 8 hapa nazungumzia Mzamiru Yassin, kwa sababu unaweza kuona ubora wake sasa hivi umekuwa ni maradufu kabisa ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu Mzamiru ameonekana kama akiwa na Tadeo Lwanga anakuwa anaweza kukata mashambulizi, kukata umeme ndani ya kikosi cha Simba. Huku namba 9 mshambuliaji wa mwisho hapa nazungumzia Meddie Kagere, leo kaweza kupata nafasi mbele ya Chris Mugalu kwa sababu kumekuwepo na sintofahamu ndani ya namba ya bwana Kagere, kwa sababu kumekuwepo na sintofahamu nyingi nyingi kuhusiana na namba hiyo, lakini leo mwalimu ameona kwamba Kagere anayo nafasi ya kuweza kuwapatia mashabiki wa Simba goli la mapema kabisa ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo leo Kagere atavaa jezi ya wekundu Msimbazi akiweza kusimama kuongoza mashambulizi. Huku namba 10 yuko Larry Bwalya. Unafahamu ubora wa Larry Bwalya ndani ya kikosi cha Simba umekuwa uko vyema kabisa, kwa sababu amekuwa akiweza kuleta mashambulizi na kuweza kupiga ile mipira mirefu na mipira ya mbali. Kwa hiyo hapa shughuli leo ya Chama Bwalya itakuwa iko pevu kabisa, bila kumsahau namba 11 Luis Jose Miquissone, umiza kichwa pasua kichwa. Shughuli ya mabeki wanayo kabisa, wanafahamu ubora wa Luis Jose Miquissone ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo leo mwalimu ambacho ameamua kukitumia ni mfumo wa 4-4-2-1 ambao akiwa anatumia mshambuliaji mmoja hapa, anazungumzia Meddie Kagere.